Hata nitakukata kidogo, juzi nimesikia shekhe mmoja akisema mwanamke husema atakwenda kufanya kazi na mume wake akampa ruhusa, lakini kuna jambo moja tu akamkataza, akamwambia usijiposti, mimi sipendi ukijiposti kwenye status.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Mwanamke akawa mkali kwamba oh, sijui nini, lakini huyu huyu mwanamke ukumbuke, akiweka status wanaume wote kwenye contact zake, so amuona kuna wengine humsifu, mashallah, uko smart, uko beautiful, uko wow, uko ye, wote vile amwambie.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini ushekhe asema huyu huyu mwanamke akaona kwa mume wake kiniletwa kijipicha tu cha passport size na mwanamke, ye ataanza kufanya nini?
Mhm.
Kupiga kelele, nani huyu? Pengine achukue simu.
Mhm.
Lakini sasa huyu niloiona mimi peke yangu ameniletea mimi nikaiona tu, wewe uliweka status watu wote, kuna wenye kuisave wakaisave kwenye screenshot waka.
Yeah. Mhm.
Alafu sasa akasema huyu shekhe, mbona huu mfanyikazi akitoka kwao ajipambe kama wewe vile unavyokwenda kazini, utakubali na mimi niko nyumbani?
Mhm. Mhm.
Farida, hebu tuseme ni ule ukweli jamaa, kwa sababu mambo haya ndio yavunja.
Ukweli tunaona tutaibiwa.
Kwa nini hamtaki yule mtumishi?
Sasa si yeye amfuatilie kazi ambayo imemleta. Mm.
Yeye amekuja kufanya, amekuja kuosha vyombo, lakini mwenyewe amepanga majipsa mwenyewe ampaka, malipstick ampaka, haja kuosha vyombo.
Eh, enda wapi? Hiyo enda Ah,
Haja kuosha vyombo.
au na lako utakwambia nitaweka CCTV.
Una basi na wewe una lako huko ulipoandikwa kazi, kama ni ofisi basi una lako wewe.
Eh, kwa nini mimi nafanya kazi?
Na hii husafanya kazi wewe, kwa nini kule uambiwe ule bosi, mbona akwambie wewe, ule bosi akwambie wewe, Farida, wow, you look smart today, masha.
Lakini mbona jipambe na iko nyumbani? Mimi natoka naenda kazini. Sababu naenda ofisini.
Na mimi sifai kumwambia mfanyikazi you look smart.
Si uko ndani ya nyumba.
Sasa nikuja kufanya kazi, lakini sasa si wewe ndio unamwambia aje kusaidia kazi za nyumba.
Lakini ndani ya nyumba. Ndio.
Sasa mimi sifai kumsifu mfanyikazi, kumwambia you look smart today, mashallah.
Msifu vipi? Akiwa ajipamba.
Si amekuja mwenyewe, ametoka nyumbani, ana mume yule, ukumbuke.
Oh.
Naye pia ana mume yule mfanyikazi wa kike, akija kwako ana mume, amejipamba kwa sababu yuaja kazini.
Mm. Mm. Mbona umsifie?
Wewe mbona wasifiwa na bosi na watu wote? Kama hujakwenda watu wote wasema fulani leo hajaja, kuna perfume fulani akija mimi ndo natulia. Watu wa kazini hao, mwanamke aenda kufanya kazi.
Lakini kazi na nyumbani tofauti.
Ndio nasema kwa ufupi yote, lakini mimi nasema wote wanawake.
Mm.
Huyu atoka nyumbani aga kuosha vyombo na kufua na kupiga deki, ametia lipstick.
Mm.
Mke sasa, mke amwambia huyu mwanamke mfanyikazi, kama utakuja hivi sitaki.
Mm. Mm.
Lakini mimi mume kumwambia mke wangu kama utakwenda hivi kazini sita, hizo itakuwa bali. Sasa tuwazungumza kudumisha ndoa sisi, hizi ndo zavunja, hazidumu ndoa.
Mm. Mm. Kwa hiyo bimana mna wivu.
Wivu huko lazima. Wewe mbona una wivu?
Pia sisi tuna eh.
Sote wivu huko, lakini uweko wa kiasi. Yaani usifikie mahali wivu ukiweko, ukiambiwa kwamba hapa nasikia wivu, mfili mwenzako kwamba kumbe namuumiza huyu, basi simuumizi.
Mm. Mm.
Mimi nashangaa, oh, kitu ambiwa mimi umenikanyaga, nakwambia ondosha mguu wanuumiza. Nasema basi bado nitakuvaa njumu sasa. Wavaa njumu ndo nikanyaga unitoboe kabisa.
Nje kukanyaga tena.
Haifai.
Mhm.
Na njumu ambao wazivaa si za kukanyaga mguu, wakanyaga moyo wangu na kanyaga moyo wako.
Mhm. Mhm. Naam.
Ndipo pale sasa nikimpata mtu ambao mimi, wajua hizi shida hizi ni hatari sana, ndo kasema kwenye faragha, kuna mtu aweza kupata majanga nyumbani.
Mhm. Mhm. Naam.
Huyu mfanyikazi huyu haja kuja hapa, aweza kunielezea mimi. Sasa mimi nitakuwa mume wake, mume wangu amenifanyia kadhaa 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 kadhaa, na yeye akasema sasa mimi namfanyia kadhaa kadhaa.
Mhm. Mhm.
Mimi nikamwambia mume wako basi hafai sana, wamfanyia huduma zote hizo, alafu ye bado mkatili kwako.
Mhm.
Mimi nafikiria na mimi mke wangu anifanyia hata moja mimi. Huyu amekuja kunielezea sasa.
Mhm. Naam.
Na huyu mke naye, mke wako anakwenda kule kazini, umemkorofisha. Kuna mtu atakaenda kumwelezea kule, mimi nafanya kadhaa kadhaa kadhaa, naye atasema kule yule mume, kumbe mume wangu, mke wangu na mimi anifanyi kadhaa kadhaa kadhaa.
Mhm. Naam.
Sasa ndo huyu sasa atatafuta mawazo ya kuliwaza.
Mhm.
Hakuliwazi kwamba uliwazike, kwamba uishi na mumeo uendelee.
Mhm.
Kwamba hiyo huduma sasa na kuliwaza ili unipe mimi, ili wewe sasa uwe mpango wa kando kwangu.
Naam.
Na mimi yule mfanyikazi anayekuja nyumbani aliyejipamba, aliyetolea matatizo yake na mume wake, nitamliwaza ili yule mume amkose nimpate mimi.
Ala.
Sasa natolea siri.
Kumbe.
Sasa huku kuna mipango ya kando na kule kwenye mipango, ndoa haiwezi kuendelea. Kwa sababu gani? Wewe ukienda kule kazini, ukienda kwa heshima, kwani nani anasema wewe bwana, kama ni heshima hii hatuitaki bwana.
Mm.
Wajiheshimu kila pahali, hatukuoni kifua, hatukuoni tarabu, hatukuoni shepu yako, upo tu, hata kopi hatuzioni. Hakuna mfanyikazi hata bosi mmoja.
Atakwambia.
Na kama mwanamke ataambiwa hivi na bosi, mwanamke wa kisawasawa amwambia mume wake, mimi kulingana na ABCD sitaki kazi.
Kwa nini huyu?
Sasa waume waungwana, sasa waume waungwana, kwanza hata usiseme sitaki kazi, kuanzia kesho huendi tena. Lakini sasa ukimwambia huyo anayekusaidia wewe, ile pengo ambayo ameiacha utaingia. Shida ni hiyo. Kuna watu wapata matatizo, kuna wanawake hawataki kufanya kazi, wataka kukaa nyumbani kwa sababu wao mabosi.
Tuongee.
Kuna watumwa ambao sisi waume tuwafaa tuwadumikie, lakini kulingamana na dharura zisizoepukika nyumbani hawezi kukaa.
Mm. Naam. Ni kweli.
Wewe ukipita barabarani kuna mvua yanyesha, mtu akanda chapati, kwa nini asende nyumbani? Una na mume huyu? Kwa sababu mume uko maskani, hawezi kujukumika kwa mke wake. Ubaridi wote, radi zalia, yeye uko pale pale tu akaranga chipsi zake, sijui na maharagwe, mahamri. Kwa hivyo hii nafasi ya kujukumika ikiwa haiwezekani hapa, ndio yaleta matatizo, haziwezi kudumu ndoa.
Naam.
Atapata mpita njia, msamaria mwema, amwambie chapati si 2020 nakupa 1000, nipe chapati mbili tu. Hebu niambie chapati mbili kwa 1000. Niambia kufunge na maharagwe, hizo chapati pesa zitaki. Kula wewe. Haya. Waona sasa?
Kesho ndo atazidisha biashara, customer yule.
Sasa atasema sasa kuna na mwingine, kuna sasa atakuwa huyu wa chapati, yule mwingine atalipa fare ya watoto, yule mwingine ikitokea harusi. Ndio tulivyo sasa.
Mhm, naam.
Na sisi sasa wanaume tunaenda, mimi nikikasirishwa na mke wangu, kuna huyu ataenda kuniliwaza, huyu akiniliwaza hununulia marungi, twala marungi pamoja na huyu. Huyu mwingine nikikorofishwa tena nitakwenda kwa huyu, huyu ana gari, tutakwenda Leta House tuzungumze tu, tuangalie bahari.
Naam.
Nikorofishwa na siku nyingine na mke wangu, na mwingine tutakwenda mbuga za wanyama kutembea.
Mhm, mhm.
Sasa wewe yani una silsila kwa sababu gani? Hamukai mkazungumza mambo yenu nyinyi, mvichiriku chiriku, mkipata satellite, kila kitu satellite, kila kitu satellite, mtakupeleka nje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii haifai kwenye ndoa, haidumu hii ndoa. Katikati tu ndo utasikia wameoana juzi tu, loni ya kulipwa keki na vikapu mliochukua kwenye holi hazijamalizika, watu washamalizika mambo yao.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukasema uaminifu, alafu tukasema faragha, pia tukasema kwamba kusaidiana.
Mhm. Mhm. Mhm.